Mapenzi tu namwamini mtu. Na ndio maana ukitaka kujua ubaya mtu anza unapomwamini ndio baadaye yanatokea mambo kama haya, basi unajifunza. Kwa hiyo na imani hata kuna wengine wamejifunza kupitia hili tukio lilotokea la mimi na Frenki kumfumania. Nimetoka zangu Oman nakutana tena namkutana mwanamke mwingine ndani. Kwa hiyo hili ni funzo kubwa sana kwa vijana na wanawake na wanaume. Usimwamini mtu yoyote. Na ndio maana hata nilivyokuja kuona tena yaani ameiposti Kiredio nilijisikia vibaya sana kwa sababu nimeamka tu asubuhi kila mtu simu simu, wewe vipi vipi, watu wananipa pole. Basi tena nikamwambia nini, nikampigia Kiredio nikamwambia sijapenda ulichokifanya.
Yes, bwana, uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu karibu na mitandao ya kijamii, utakubaliana na mimi kwamba moja kati ya tukio ambalo limechukua taswira kubwa sana kunako Instagram, TikTok, YouTube ni kuhusiana na mwanadada ambaye alikuwa anaishi Oman, akafuatana akaja nchini kwa ajili ya kuweza kumfanyia mpenzi wake surprise. Alikuwa yeye ni Kiredio, moja kati ya content ambayo imetembea sana kunako mtandao wa kijamii wa Kiredio. Nyundo TV nikasema wacha nimtafute mwanadada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Madam Sasha. Tuzungumze naye kile ambacho kilitokea, kwa nini aliweza kufunga safari kutoka Oman kwa niaba ya kuja kumfanyia mpenzi wake surprise, na kile ambacho kilichomkuta, mapenzi yake ama mahusiano yake kwa sasa yapoje kati ya yeye na Frank. Huyu hapa Madam Sasha, kwema?
Sema mambo
Mama anaenda kinyonge sana.
kawaida tu.
Bwana, nikupe pole kwa kile ambacho kimekukuta.
Asante.
Maswala yamekuwa ni mengi, lakini nilitamani nikuulize kwa mara ya kwanza ilikuwaje hadi ukawaza wewe na Kiredio wafunge safari kwa ajili ya kuweza kumfanyia surprise mpenzi wako Frank?
Mimi Kiredio sinajua ni mtu wa challenge zile kwamba kama una mahusiano yako naona uyaelewi, unaweza ukasema ngoja nione kitatokea nini. Ni mtu ambaye anapatanisha sana mahusiano na vile vile naweza kusema anasababisha mahusiano yanabomoka. Kwa mfano kama kwangu hapa naona kabisa ndo yameshasambaratika na tumeachana, ndo ikawa hivyo. Mimi Kiredio nilimpigia simu toka nipo kule nje, nikamwambia mimi nitakuja nikifika, kama nitataka kufika Bongo mimi nitakupigia uje nichukue airport. Twende mpaka Mikocheni kwa huyo bwana wangu ambaye ni Frenki. Kwa hiyo mimi nafikiri basi nimefika pale airport nikamkuta Kiredio amekuja pale kunipokea, akarekodi tu vizuri. Mimi najua si unajua zile anarekodi ile challenge nini. Tunarekodi kawaida, akanipokea, tunapiga zetu picha pale airport, nafikiri tunapiga picha nyingi sana pale. Tukaenda mpaka nyumbani, tunafika kule nyumbani, ndio akanikuta kunikuta, nikamkuta na mwanamke mwingine.
Kwanza mahusiano yako wewe na Frank yamekuwa ni kwa muda gani?
Ni muda mrefu, miaka 2 tuko naye.
Na mbali na vile vitu ambavyo ulikuwa umesema labda bodaboda na vile ambavyo umempangisha nyumba, kuna vitu ambavyo vingine mali ambazo ulimkabidhi za kwako ulimkabidhi Frank aziendeshe?
Kuna vitu vingine tu private, vitu vingi sana nilikuwa nimesacrifice kwake.
Ilikuwaje kirahisi tu unapiga kazi Omani, hali ngumu, maisha magumu, unamwamini kijana mdogo ambaye haja kuchezea moyo wako?
Ndio Mapenzi tu, si unajua mimi mapenzi tu namwamini mtu. Na ndio maana ukitaka kujua ubaya mtu anza unapomwamini ndio baadaye yanatokea mambo kama haya, basi unajifunza. Kwa hiyo na imani hata kuna wengine wamejifunza kupitia hili tukio lilotokea la mimi na Frenki kumfumania. Nimetoka zangu Oman nakutana tena namkutana mwanamke mwingine ndani. Kwa hiyo hili ni funzo kubwa sana kwa vijana na wanawake na wanaume. Usimwamini mtu yoyote. Na ndio maana hata nilivyokuja kuona tena yaani ameiposti Kiredio nilijisikia vibaya sana kwa sababu nimeamka tu asubuhi kila mtu simu simu, wewe vipi vipi, watu wananipa pole. Basi tena nikamwambia nini, nikampigia Kiredio nikamwambia sijapenda ulichokifanya kwa sababu hatukuwa na mapatano yetu kwamba eti labda urekodi uniposti, sikutaka vile. Kwa hiyo nimekuta ameposti kapandisha huko mtandaoni, jambo limetrend limekuwa zito. Hata sikutegemea, nijisikia vibaya sana. Kwa hiyo mpaka nimempigia, nikafika hatua nikampigia simu Kiredio nikamwambia sijapenda, nikamblock kabisa. Nimemblock mpaka sasa hivi.
Umeblock radio.
Yaani nimemblock tena Frank na Kiredio kwa sababu nikaona kama vile Kiredio ni mnafiki. Kwa sababu hata nikiangalia nikivuta picha mara kwa anacheka cheka pale airport, ana smile, anambia una uhakika? Una uhakika na mpenzi wako? Nikamwambia yeye na uhakika. Kwa Kwa hiyo yani nikaja nikakaa nikagundua huyu ni mchongo. Alikuwa anajua kinachoendelea Kiredio.
Kwa hiyo kosa la Kiredio ni kukuposti vitu ambavyo ulimwambia usirekodi, ama kosa lake ni lipi mpaka unasema ni mchongo ama alikuwa anafahamu?
Kosa lake kubwa ni posti, na maana kama alikuwa anajua mchongo mzima.
Kwa hiyo kama Kiredio labda vile alikuwa anafahamu maisha halisi ya Frank ni yapi.
Alikuwa anafahamu.
Kumekuwa na lawama nyingi sana, watu wanamlaumu Kiredio ni miongoni mwa watu ambao anavunjisha mahusiano ya watu. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini hivyo, au kwa sababu tu kwamba mambo yako na Frank yameenda vibaya?
Hapana, naweza nikasema mimi simlaumu kwa sababu pia Kiredio anafundisha watu. Unajua, kwa mfano kama mimi asingefanya vile, pengine nisingemfumania Frank. Yaani mimi nimegundua Kiredio anaelimisha sana jamii, watu wajifunze kupitia hili au lile. Unajua kuna kwa hili lililotokea, ili kwa mfano tulilotokea kwangu, kuna watu na imani wanajifunza kwamba wanaume sio watu wa kuamini. Na vile vile hili liko upande zote mbili. Pia vile vile mwanamke anaweza kumwacha Tanzania, wanaume wanatuacha Tanzania, anaenda nje. Vile vile anaweza akarudi ghafla. Yaani hili limefundisha pande zote mbili, tusiaminiane kwenye mapenzi. Kwa hiyo uaminifu, hamna uaminifu, hautaki uaminifu kwenye mapenzi.
Madam Sasha, tuliwahi kufanya mahojiano mimi na wewe kwa miezi kadhaa nyuma. Nilishawahi kukuuliza kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. Uliniambia kwamba hutamani kudate na wanaume weupe. Unatamani wewe wanaume weusi kama Frank. Mwisho wa siku amekukuta kama ambayo amekukuta. Nataka uelezee mahusiano ambayo wewe uliyachagua kudate na mtu mweusi ambaye ni Frank, na kwa hiki ambacho kimetokea unaendelea na wanaume weusi ama unabadilisha maamuzi?
Mimi wanaume weusi nawapenda tu kutoka moyoni. Kusema tu kwamba Frank eti ameniumiza niachane nao, nitajaribu tena. Bado siwezi kuacha. Yaani mimi hobi yangu napenda wanaume weusi. Frank ni kama Frank, bado watatokea wengine. Sio kwamba haimaanishi kwamba wanaume wote ni wabaya.
Kwa nini upendage wanaume weupe?
Siwapendi tu wanaume weupe, yani naona kama vile na date na mwanamke mwenzangu. Yani ile nature yao tu walivyo, yani mambo yao, yani wanaume weupe mambo yao na yenyewe, yani tuseme si ni mambo yao meupe, yani hawako, yani wana mambo mengi.
Kwani kinachokufanya umpende mwanaume si kazi zake, shughuli, huduma ambazo anakuhudumia?
Yes. Yani wanaume weusi wanakea na wanajali. Wanajitambua. Mwanaume mweusi anajua yeye ni nani. Lakini hao weupe walamba lips. Kazi yake ni kulamba lipsi, kutafuta nguo, kubadilisha, kuchange gari ile, anataka atumie gari ipi, akamsurprise dada mama mwezi wapi. Yani ni mambo mengi, wanapenda sana kulelewa. Yani ni hivyo.
Nilijaribu kufuatilia comment kuhusiana na kile ambacho kimekukuta. Nimegundua kuna wanawake wengi ambao wapo nje ya nchi, wapo Oman, wapo Dubai, wengi wanafanya kazi za ndani ambapo wanahangaika, wanameki, wanadunduliza huku wakiamini kwamba watakuja au wana watu wao ambao wanaishi nchini ambao na wao huenda wakatamani kufanya kazi na Kiredio. Unaweza ukawaambia nini kwa hiki ambacho kimekukuta?
Mimi nafikiri wamtafute tu Kiredio kwa kweli, wajue kama kweli wana mpenzi au wana mapenzi. Kwa sababu Kiredio ameonyesha kabisa kwamba yani hata kama unaweza ukawa nje kama hivi, ni mimi nilivyokuwa nje. Una mpenzi wako, unatarajia, una matarajio naye, umepoteza. Yani waendelee tu kumtafuta Kiredio na wenyewe yatawakuta ya kuwakuta.
Nyumba ambayo alikuwa anakaa Frank sasa hivi,
Niliifunga.
yule dada ambaye yuko wapi kwa sasa?
Huyo dada sijui nilimfukuza pale pale, sijui alielekea wapi. Nilimfukuza pale pale.
Boda boda.
Bodaboda ninayo, nimeipaki tu kwa sasa hivi ipo. Nitatafuta mtu wa kuitumia.
Kama kuna kijana yote ambaye labda anaweza kuendesha bodaboda anaweza kaje.
Anaweza akaja nikampa akaendesha.
Mahusiano, kufanya kazi.
Nampa tu afanye kazi.
Ili labda ndo achukue nafasi ya Frank.
Hapana. Sitaki na hivyo vitu saizi. Sitaki mapenzi na sitaki na maisha yangu.
Lakini kwa sasa Frank naye alijaribu kukutafuta labda.
Hawezi. Hajaribu, nimemblock.
Kwa Kiredio amechezea block na Frank amechezea block.
Wote wamechezea block na wamejaribu kunitafuta, kujieleza, kuniomba msamaha, lakini nimwambia hapana. Mlichezea nafasi zenu na sitaki kabisa urafiki na Kiredio.
Kuna watu ambao wakitazama umri wako, the way jinsi unavyoonekana na Frank, wanaona kama vile ulikuwa una date na mtu ambaye yani kama unamhujumu hivi.
Hapana, kawaida mapenzi hayana umri. Umri ni namba tu. Sina kadi yake ya kliniki.
Kwako alikuwa anatosha.
Sawa, tumalize neno lolote labda kwa Kiredio ambaye nikakufanyia hili tukio, neno lolote ambalo labda kwa watu ambao wenye mahusiano ambao wanapitia njia kama zako na wenyewe wanatamani labda wanaishi mbali ambao nao wamepanga siku waje kuwafanyia surprise wapenzi wao na vitu kama hivyo.
Yaani kwanza mimi natuma salamu kwa Kiredio. Kiredio alinikosea, umenikosea sana. Umenikosea sana sana na ufanye yani, na bado sitoweza kukusamehe kwa sababu yani umeniomba tu msamaha wa juu juu, lakini bado sijakubali. Naomba yani ujirekebishe, sijapenda tabia yako. Posti kitu ambacho umepatana na mtu, ukiposti sio na posti kitu ambacho mtu hajapenda. Yani, so ni kitu ambacho tulielewana, urekodi tu, si kuposti. Kwa nini ameposti? Na wadada wenzangu na washauri, kama una mtu wako yupo Tanzania, unaweza ukafanya challenge, ukajaribu na wewe ukamuita akaja akakufanyia challenge kiredio, akakupeleka mpaka nyumbani getoni kwa mwanaume wako, ukajionee mwenyewe mauzauza ya mwanaume wako kitakacho kutokea, ila tu msizimie. Maana mimi nitamani kuzimia.
Ila hujazimia.
Nilipata mshtuko huo. Asikwambie mtu.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante, mimi nipo.
Bana ni Madam Sasha tu ambaye ni mwanadada ambaye alikuwa anaishi Oman. Kama utakuwa umeshaiona ile video yake yeye na Kiredio, alikuwa amejaribu kutaka kumfanyia mpenzi wake challenge, ambaye alikuwa anaishi nchini mara baada ya kutoka mbali safarini, akasema wacha niende kwa mpenzi wangu nikaangalia maisha anayoishi ndiyo maisha ambayo tumekubaliana. Mwisho wa siku alichokutana nacho ni kile, alimkuta mwanaume wake na mwanamke mwingine ndani. Wala nikwambie tu kwa hiki ambacho tumekizungumza hapa, usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo, tuambie kama ungekuwa ni wewe ni Madam Sasha au kama wewe ungekuwa ni Frank, nini ambacho ungefanya? Tuambie kwenye comment. Ila nikwambie tu kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako channel yetu, usisahau kusubscribe.